Enkata olarrabal itashe orkeju tedukuya ninche, nemirita irmang'ati tesiadi, kake ore amu kimpoto ninche, nibol enkoitoi tempolos enaiposha, nedoiki irmang'ati ongarrin enye, neidaaya tempolos enaiposha. Naa ore taata irmang'ati lang naa imeidaa taata tenkarna natii ene Yesu. Naa iyie.
Sasa wananchi wenzangu wa Ngorongoro, tumesimama hapa kwa ajili ya kutaka kutoa ujumbe mmoja kwa serikali. Toka juzi na jana tuko hapa, hatujawahi kuleta shida, lakini tunaomba kutoa taarifa kwa serikali na tuwape tahadhari kwa mambo ambayo tunajua wanafanya, kwa sababu tuna taarifa za uhakika za ndani kwamba serikali wakisaidiana na watu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na watu wa TAWA TANAPA wanaendelea kusaidiana kuwaleta maaskari kutoka Simanjiro, maaskari wa wanyamapori kutoka Simanjiro, Monduli, wanakuja kuungana na polisi ambao mnaona wako pale kwenye lami barabarani pale, ambao wale polisi sio wa hapa Ngorongoro, tunawajua ni polisi wanaokaa Arusha mwisho wa lami pale kwa Mrombo, na tunajua serikali imeleta kwa sababu moja tu, ili waje kuwaumiza wananchi wetu, kwa sababu wale polisi ni wageni, watu wafahamu. Sasa tunatoa onyo kwa serikali isije ikajaribu kuwaumiza watu wetu wanaoandamana kwa amani kwa ajili ya kudai kesho yao, isije ikakosea ikawaleta maaskari wa wanyamapori ambao kazi yao ni kwenda kuwalinda wanyama na kuja kuwavuruga wananchi wetu ama kutaka kuja kuwaumiza. Hilo hatutakubali na hatutalivumilia na hatutafumbia macho. Wananchi mnasemaje? Tuwavumilie watuumize? Polisi wanaotoka kwa Mrombo ili waje watuumize, walioletwa walioko pale, tuwavumilie watuumize? Siongei kama kuya, ninaongea kwa niaba ya wananchi wa Ngorongoro. Ni wananchi walioteseka kwa muda mrefu, walioumizwa na serikali ya Samia kwa muda mrefu, ndio mnaoona hawa wamekaa. Tunawaomba serikali, tunatoa onyo na angalizo isije ikatujaribu, kwa sababu tumeamua kuja kwa amani, na hata kesho tutakuwepo hapa, hatutagusa mtu yeyote, hatutafunga barabara kesho. Tunasubiri makubaliano ya siku 3 tuliyokubaliana, si ndio wananchi? Si ndio wananchi? Sasa basi, ninaomba nijibu kijibarua ya kihuni aliyeandika muhuni moja anajiita Hamisi Ndambaya, Hamisi, afisa mahusiano wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, hicho kibarua amesema hivi: suala la utalii linaendelea Ngorongoro bila shida, na maandamano yanayofanyika ama yaliyoratibiwa na baadhi, yani anasema baadhi ya wananchi walioko ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwamba utalii unaendelea kama kawaida. Sasa naomba nimjibu Hamisi Dabaya kama inavyotakiwa ajibiwe. Huwa sinaga tabia ya kumjibu mara kwa mara, lakini kwa sababu najua anajibu kihuni, sasa sisi tunamjibu kwa fact. Wananchi walioko hapa ni wananchi wa kata 11, vijiji 25, ndio walioamua kubaki kuishi hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu ni nyumbani kwao. Kwa hiyo asirudie tena kusema ni kijikundi cha watu waliobaki. Kwa hiyo naomba tumwambie Dabaya na Watanzania kwa ujumla kwamba haya maandamano ya amani yanayofanyika sio kijikundi cha watu, ni wananchi halali waliozaliwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na ndio wahifadhi wa asili, sio hii kikundi kinachobeba mtutu wa bunduki. Hao ndio wahifadhi wa asili, hao ndio watu wa Ngorongoro, hao ndio walioachiwa ardhi na babu zao. Kwa hiyo tumjibu kwamba aendeleze propaganda, lakini dunia ijue kwamba hao ndio wananchi wa Ngorongoro, wakiwepo wanaume na wamama walioka hapa, ndio wananchi halisi wa Ngorongoro. Kwa hiyo naomba tu niwaambie kwamba Nambaya haache kuendeleza propaganda, kwa sababu sisi ndio tunaojua utalii kuliko wao. Wananchi, mko tayari kumkataa Nambaya? Asante sana.
Leo tumekusanyika hapa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro na kuna baadhi ya mambo ambayo tunataka tutolee maelekezo. Mojawapo ya vitu ambavyo tutatolea maelezo ni kuhusiana na watu wanaokodiwa kutoka Monduli ambayo wanazungumza kwa niaba yetu sisi watu wa Ngorongoro. Tunawaambia Watanzania kuwa hao watu sio wenyeji wa Ngorongoro, lakini pia wanatengenezwa kwa sababu ya kupotosha umma juu ya ukweli ambao unaendelea. Tuko hapa barabarani, tutaendelea kukaa mpaka muda ambao serikali watakuja kutusikiliza, na kama hatujasikilizwa tutaendelea kukaa hapa na tutafunga barabara. Asante sana.
Wana Ngorongoro, tupo hapa kwa ajili tunalia machozi ya uchungu kwa ajili ya serikali kutunyanyasa, kutunyima haki yetu. Hivyo tunaiomba serikali ya Tanzania ituwie radhi kama tunavyotumia busara na heshima kukaa kando ya barabara kudai haki yetu inayopotea. Hapa tulipo tupo zaidi ya 50,000, tunalia na tunaomba Mama Samia atuonee huruma na atupe haki yetu. Tunadai haki zetu za msingi zinazopotea. Viongozi wetu hawajulikani kuwa ni viongozi, hawana haki yoyote. Wananchi wananyanyasika kila siku, hatuna uhuru wa aina yoyote. Hivyo serikali, naomba mtuangalie.